Yuko ngira icyo mvuze,
Kabla sijasema lolote,
ndubasha amavuta ari mu kino kibanza.
Naheshimu upako uliye mahali hapa, Naheshimu mzazi wangu Na nashukuru kwa ajili yake.
Ndubasha umuvyeyi wanje. Ndamushimira n'Imana. Hama mfise akanya gato cyane,
Nina muda mfupi,
ariko ndagakoresha uko biri kose.
Lakini nitautumia ipasavyo.
Hama hari ijambo Imana yashyize ku mutima wanje.
Kuna neno ambalo Mungu ametia moyoni mwangu.
Nagira ndakubwire ko Imana yacu iraca inzira.
Nimetaka nikwambie kwamba Mungu wetu anakata njia pasipo na njia.
Ni bande bavyizera?
Wangapi wanaamini hiyo?
Haleluya.
Amen.
Imana yacu iraca inzira hatari inzira.
Mungu wetu anakata njia pasipo na njia.
Turi muri event yitwa ngo mbayeho ngushime.
Tuko katika event ambayo inaitwa Nipo ili nimtukuze Bwana.
Cyane cyane abaririmbyi turamenyeye kuririmba.
Zaidi huwa sisi waimbaji tunazoea kuimba,
Tukaza guhimbaza Imana, tukaza tukabwira abantu ivyo Imana ikora,
tunakuja kusifu, tunawaambia watu yale Mungu anayoyatenda, tunawaambia Mungu anaponya, Mungu anafungua, Tunasema Mungu anatenda mema,
tukabwira ko Imana ikiza, tukavuga ko Imana ibohora, tukavuga ko Imana igira neza. Mugabo ugasanga turi abantu ba mbere dufise ingorane mu mitima yacu.
lakini unakuta sisi wenyewe tuna shida, tuna hitilafu fulani.
Ugasanga dufise ingorane, iyo tuvuye imbere tugashika mu cyumba cyacu tukarira.
Unakuta tuna shida mbalimbali, tunapotoka kwenye pulpit tunafika chumbani ni machozi.
Jewe mpejeje kuririmba mbwira Imana ko itabara,
Mi nimemaliza kuimba, namwambia Mungu, wewe una ni Ebeneza,
mugabo ubwanje indani muri jewe mfise ikibazo.
Lakini unakuta ndani yangu mimi mwenyewe nina shida.
Ugasanga naje mu ishengero nadugije ibiganza,
Unakuta nimekuja kanisani nimepandisha mikono yangu juu, namwambia Mungu, wewe ni Mungu mwema, Mungu wewe unatenda mema, Ni Mungu niliyemuona.
ndabwira Imana turi Imana nziza, uri Imana igira neza, uri Imana nabonye. Mugabo vy'ukuri ugasanga mu mutima wacu
Lakini hakika unakuta ndani moyoni mwetu kuna kidonda
harimo igisebe, canke hari ibindi vyiyumviro dufise bitandukanye.
Au kuna tafakari mbalimbali tofauti.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni bande turiko turajana?
Wangapi tuko pamoja?
Ndashaka munyumvirize aho ndiko ndaja.
Nataka muwe makini mnisikilize ninapoelekea.
Rero ugasanga turaririmba ngo iyo Mana izobikora.
Kwa hiyo unakuta tunasema huyo Mungu atayatenda.
Mumbabarire sinza kuvuga cyane kuri sujet y'uno munsi, ariko ngira mvuge icyo Imana yashyize muri jewe.
Mnisamee sitaongelea sana kwa subject ya siku ya leo, lakini nitaongea lile lililo moyoni mwangu.
Tukavuga ngo Imana izobikora.
Nasema Mungu atayatenda,
Mugabo vy'ukuri ibwina mu mutima,
lakini kwa kweli ndani moyoni,
sindabivuga ku baririmbyi gusa no ku banyeshengero,
sijaisema kwa waimbaji tu, hata wenye wanaingia kanisani,
ugasanga ibwina mu mutima wawe hari isengesho ririyo.
Unakuta ndani moyoni kuna ombi unalo, Unamwambia Mungu itakuwaje?
Ukabwira Imana mbega bigende gute? Ugasanga igihe cyose turirimba tubwira Imana kubera ikibi,
Unakuta wakati wote unamwambia Mungu, kwa nini haya?
Kubera iki jewe?
Kwa nini mimi?
Kubera iki ndiko ndaca muri ibi bintu?
Kwa nini nayapitia haya?
Alors que namye mu ishengero ndaduza ibiganza.
Alafu mimi kanisani napandisha mikono na kumsema Mungu.
Muganagira ndakubwire ngo ikibazo gihari
Nilikuwa nataka nikwambie shida yenye ipo
nuko Satani hari imbuto yateye.
Ni kwa kuwa adui shetani kuna mbegu aliyoipanda, na mbegu hiyo tumeifungulia milango moyo, tukaipokea.
Hama iyo mbuto tuyugurura imitima turayakira. Ni imbuto yo kwamuririmba igihe cyose ngo Mana kubera iki?
Mbegu ya kuwa unasema kila siku Mungu, kwa nini?
Mana kubera iki ndiko ndaca aha hantu?
Kwa nini napitia haya?
Mana kubera iki izi ngorane?
Kwa nini shida hizi?
Kubera iki abavyeyi banje bimeze gutya?
Kwa nini wazazi wangu mambo yako hivi?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mugabo ibwina muri wewe
Lakini ndani moyoni
hari icyo Imana yavuganye nawe.
Kuna kile Mungu alichoongea na wewe.
Haleluya.
Amen.
Kandi ico kintu nico ukwiye kugendera,
Na hicho ndo inapaswa lazima utembelee.
nico ukwiye guhagararamwo.
Hicho ndo unaweza kusimamia.
Haleluya. Imana yavuganye nanje ku bijanye n'urugo.
Mungu alikuwa ameongea nami kuhusu ndoa,
Ariko naracitse intege cyane kuko ntabona inzira.
Lakini nilikuwa nimevunjika moyo kwa kuwa nilikuwa sioni njia.
Nabona umenga ntibikunda.
Nilikuwa naona hayawezekani.
Nabona umenga ivyo Imana yavuze sivyo, ntibibaho, kuko sinabona aho vyozanana.
Nilikuwa naona yale Mungu aliyoyasema sio kweli, kwa kuwa nilikuwa sioni njia yatapitia wapi.
Nariraba, nkamuraba, nkavuga ati eske ibi bintu nivyo?
Nilikuwa najitazama kwenye kioo, namtazama, Na tafakari, kweli haya ni kweli?
Deep down indani muri jewe, nari ndabizi ko Imana ishoboye,
Ndani moyoni nilikuwa najua Mungu anaweza,
ariko vyarangoye gatoyi.
Lakini imenisumbua kidogo, imekuwa ngumu kuelewa.
Kubitahura. Kubera iki?
Kwa nini?
Satani araza akatwongorera ngo
Huwa adui anakuja na kuongelea masikioni, anakwambia haiwezekani.
ntibikunda, Raba ingene bimeze, raba mu mufuko wawe.
Tazama mambo yalivyo, Angalia mfukoni.
Ugasanga ivyiyumviro vyawe ugeze mu ishengero, hageze guhimbaza Imana, ubwenge bwacu siho buri.
Unakuta tafakari zako unapofika kanisani, ikiwa ni muda wa kusifu Mungu, Akili zetu zinapotea.
Ugasanga twashize ivyiyumviro byacu ku byo turiko ibyo turiko ducamwo.
Tumetia akili zetu kwa yale tunayoyapitia.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akenshi turibagira ico Kristo ari mu buzima bwacu.
Huwa tunasahau kile Kristo alicho maishani mwetu.
Nariko ndasoma inkuru igene Yesu yabajije abigishwa.
Nilikuwa nasoma habari jinsi Yesu amewauliza wanafunzi.
Arababaza ngo mbega munyitande?
Akauliza, hivi nyie mnaniitaje?
Haleluya.
Amen.
Nagira ndakubaze kino kibazo: Kristo umwitande?
Nataka nikuulize swali hili, wewe kwako Yesu ni nani?
Afise ikibanza kingana gute mu buzima bwawe?
Ana nafasi gani maishani mwako?
Haleluya.
Amen.
Turavuga ko ari Imana ishoboye.
Huwa tunasema ni Mungu anaweza, Ni Mungu anayetenda mema.
Turavuga ko ari Imana igira neza. Ariko by'ukuri ikibazo kije, aracari wa wundi agira neza.
Lakini Shida zikija, zikitokea, ni yule yule, Ni yule Mungu anayekuwa Ebeneza kwa maisha yako.
Aracari ya Mana itabara. Kuko hari igihe umuntu aba mu bihe,
Kwa kuwa kuna wakati mtu anapitia mambo ambayo anakuta ulimi wake umebadilika, unakuta tabia zake zimebadilika,
ugasanga ururimi rwiwe rwahindutse, ugasanga inyifato ziwe zahindutse, ugasanga ivy'Imana ntariko arabitahura neza kubera ingorane afise.
Unakuta yale ya Mungu haelewi vizuri kulingana na shida anazo.
Bigaca bituma uhindura imvugo, ugaca utangura kuvuga ngo Mana, kubera iki?
Unakuta sasa umebadilisha msemo, Unaanza kusema, Mungu, kwa nini?
Jewe Imana yarantaye.
Mimi Mungu amenitupa.
Imana ntiriko iranyumva.
Mungu hanisikii.
Imana ntishaka kunyishura.
Mungu hataki kunijibu.
Ariko nagira ndakubwire ngo iyo Mana yasezeranye ku buzima bwawe, ico yavuze itegerezwa kugishitsa.
Lakini nataka nikwambie, huyo Mungu aliyoahidi maisha alichokisema lazima kitimize.
Satani ahaguruka canke yareka, Imana yacu iracari ku ngoma.
Shetani asimame akatae, Mungu wetu ni mtawala.
Aracari wa wundi yavuga ngo
Ni yule aliyosema
ko uzohezagirwa.
kwamba utabarikiwa.
Aracari wa wundi yavuga ngo nzogutabara.
Ni yule ambaye amesema nitakuwa
Aracari wa wundi yasezerana y'amasezerano aho utabona inzira, akakubwira ngo ndiho kugira ngo ndagucire inzira.
Ni yule ameahidi yale ahadi unazo. Ambapo utakosa njia, Nipo hili nikukatie njia.
Haleluya.
Amen.
Ndashaka ngo usome iri jambo riri muri Isaya.
Tusome Isaya.
Yesaya 43.
43.
Yesaya 43 kuva ku murongo wa 16 gushika 19.
Kuanzia mstari wa 19 Hadi
16, 19.
16, 19.
Nagira ndakubwire rino jambo niryo Imana yandungikanye ngo ndakubwire.
Havuga ngo uku ni ko Uhoraho agize, niwe aca inzira mu kiyaga n'indari mu mazi asuriranya, agashikimura imikogote n'amafarasi, ingabo n'abahizi birambaraye hamwe, ntibizovyuka ukundi, biradegeye birazimye nk'urutambi. Ati mwoye kwibuka ivya mbere kandi ntimwiyumvire ku vya kera. Ehe, ngira nkore ikintu gisha ko kigira giseruke ubu, mbega ntimuzokimenya? Nzoca inzira no mu bugaragwa, ntembeshe inzuzi ahagadutse. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Iki ni igihe Imana yariko irabwira Abisirayeli ko ari we wenyine mucunguzi wabo.
Hapa ni nyakati ambapo Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli kwamba yeye ndio mwokozi wao.
Cyari igihe Abisirayeli bariko barareka Imana.
Ilikuwa ni wakati wana wa Israeli walikuwa wanatafakari kumtupa Mungu.
Cyari igihe babona ko umenga Imana si yo bariko barakurikira.
Walikuwa wanaona kwamba Mungu aliyemfuata sio sahihi.
Cyari igihe babona ko Imana bakurikiye atari yo.
Ni wakati walikuwa wanatafakari kwamba Mungu aliyemfuata sio Mungu wa kweli.
Babona biyumvira ko boja gusenga ibigirwamana.
Wakatafakari kuabudu miungu.
Kuko mu bisanzwe hariho situation umuntu ageramwo,
Kwa kuwa kikawaida kuna situation mtu anazipitia,
ugaca wiyumvira ngo mbega Imana irabaho kweli?
Unaanza kutafakari, hivi Mungu anakuaga kwa kweli?
N'uwo guha igishushanyo ukamenga wogisenga.
Hata mtu akupe sanamu ni kama unataka kuiabudu.
Mugabo ngaho Imana iravuga ngo
Lakini hapa Mungu akasema vizuri,
Imana yambwiye ngo ndakubwire rino jambo,
Mungu amenituma nikwambie jambo hili,
ngo uku niko Uhoraho agize.
Heti Mungu anafanya, anatenda.
Niwe Mana wenyene aca inzira mu biyaya.
Ni yeye Mungu mwenyewe anayekata njia pasipo na njia.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nagomba ndakubwira ngo kura amaso yawe ku vyahise.
Nataka nikwambie utoe machoni kwa mambo ya kale.
Kura amaso kuri bimwe bakubwira.
Toa macho yako kwa yale uliyosikia.
Hariho ahantu Satani ariko akujana, agashaka ko umugambi w'Imana upfa ku buzima bwawe.
Kuna pale adui anakupeleka, anataka mpango wa Mungu kaaibike kwa maisha yako.
Agomba kukwereka ibintu bitari byo ku buzima bwawe, kugira ngo wihebure, kugira ngo uve mu mugambi w'Imana.
Anataka kukuonyesha yasiyo kwa maisha yako, ili utupe tumaini, ili ukate tamaa ukatoke ndani ya ramani ya Mungu.
Mugabo ngenda ndakubwire, Imana yacu ni Imana nzima, ni Imana ica inzira, ni Imana igira neza.
Lakini nataka nikwambie, Mungu wetu ni Mungu wa kweli, ni Mungu anayekata njia, ni Mungu anayetenda mema.
Iri jambo nguma ndarisubiramwo.
Hili neno nalirudia tena.
Imana yacu ni Imana nziza.
Our God is so good.
Sometimes urashobora kwibaza ngo ahantu ugeze niwe wahishikanye, ariko ngira ndakwibutse ngo ibuka ko hariho intambara nyinshi Imana ikugwanira wowe udashobora kubona n'amaso.
Huwa unaweza ukatafakari kwamba unapopafika wewe ndio ukajipika, lakini nataka nikukumbushe, kumbuka kuna vita nyingi Mungu anapambana ambazo wewe hauwezi.
Imwe mu zonyene uhumeka yaziguhereye ubuntu.
Pumzi za uhai zenyewe unazo, amekupa bure.
Ubuzima bwawe bwonyene ufise wabuherewe ubuntu.
Maisha unayo umepewa bure.
Ibuka ingene yitanze kubera wewe.
Kumbuka alivyojitoa msalabani kwa ajili yako.
Nico gituma yazanye rino jambo ngo kura amaso yawe ku vya kera,
Ndio maana ameleta neno hili. Eti toa macho yako kwa mambo ya kale.
kura amaso ku vyahise, kura amaso ku vy'isi iriko irakwereka, kura amaso ku vyo abantu bariko bakubwira kuri,
Toa macho kwa yale yaliyopita. Toa macho kwa yale dunia ulimwengu unakuonyesha. Toa macho kwa yale watu wanakwambia ulivyo.
kura amaso ahantu Satani ariko akwereka.
Toa macho pale adui ambaye anakuonyesha.
Hari ukuntu Satani atuma ushiraho uburimbi bw'ubuzima bwawe, ugasanga mu mvugo zawe hari uburimbi uri kurishingira, kandi ubwo burimbi bigatuma udashika mu mugambi w'Imana,
Kuna jinsi adui anasababisha unatia limit kwa maisha yako. Unakuta kwa maisha yako umetia mipaka fulani, na hiyo mipaka inakuziwia kuingia kwenye kusudi la Mungu.
ugasanga ubaho ubuzima bwo kwihebura,
Unakuta unaishi maisha ya kukata tamaa.
ugasanga ubuzima bwawe
Unakuta maisha yako
ni ingorane gusa.
ni shida tu.
Iminsi yose imbere y'Imana, Mana kubera iki?
Huwa mara nyingi ukija mbele za Mungu unalia, Mungu kwa nini?
Mana kubera iki ibi?
Kwa nini haya?
Mana kubera iki bijya?
Mungu kwa nini yale?
Kubera iki ubu buzima?
Kwa nini maisha haya?
Kubera iki jewe?
Kwa nini mimi?
Kubera ko abandi babayeho neza?
Kwa nini wengine wanaishi vizuri?
Kubera ko abo tuvukana bariko batera imbere?
Kwa nini ndugu zangu wanasonga mbele?
Kubera ko hirya no hino bamvuga nabi?
Kwa nini huku na huko wananiteta?
Ariko niwatahura ko ibyo abantu bakuvuga atari ko Imana uzi, wohaguruka ugashimira iyo Mana.
Lakini ukielewa kwamba watu wanayosema kwako sio yale Mungu anasema, unaweza kusimama na kumsifu Mungu.
Haleluya!
Amen.
Ibagira ibyo abantu bakubwira ko uri.
Sahau yale watu wanakwambia ulivyo.
Hari ukuntu abantu bakubwiye ngo we ntacyo uzovamwo, ngo ntaho uzoshika, bigaca bituma uririmba za ndirimbo, Mana kubera iki?
Kuna jinsi watu wamekwambia wewe hautatoka, hautafika sehemu. Vinakuta unaimba zile nyimbo. E Mungu, kwa nini?
Rekana n'izo ndirimbo, kuko hari Imana.
Achana na nyimbo hizi. Kwa kuwa kuna Mungu.
Dufise Imana ica inzira mu biyaya.
Tunaye Mungu anayekata njia bondeni.
Imana iravuga ngo ko ngira nkora ikintu gisha, mbega ntucizera?
Mungu anasema, mbona nataka nitende jambo jipya? Hivyo hauamini?
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ndagomba muri kano kanya ushire hasi imitwaro yawe yose, ushire hasi ibyiyumviro byawe byose, ushire hasi ibintu byose wiyumvira ko byokubuza kwinjira mu mugambi w'Imana,
Nataka kwa muda huu utie chini hitaji zako, utie chini tafakari zako, utie chini chochote kinachoweza kukuzuia kuingia ndani ya kusudi la Mungu.
kuko guhimbaza kwawe kuno munsi
Kwa kuwa kusifu kwako kwa siku ya leo,
hari ikintu Imana iza gukora ku buzima bwawe.
kuna kitu Mungu atatenda maishani mwako.
Ndabyizera neza ko your life shall never be the same again.
Naamini bila shaka kwamba ubuzima bwawe ntibuzosubira kuba uko bwari.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ivyari vyarakubujije amahoro,
Yaliyokuwa yamekukosesha amani,
kuri uno mugoroba ngira ndakubwire ko bitazovyuka ukundi,
jioni hii nakutangazia kwamba hautayaona tena, havitaamka upya.
ntibizovyuka ukundi. Sinzi kuri kuranyumva, ntibizovyuka ukundi.
Sijui kwamba unanisikia. Nimesema hayataamka tena.
Hari ubuzima tubamwo, ugasanga dufise ukuntu tubona ubuzima bwacu.
Kuna maisha tunayoyaishi, unakuta tuna jinsi tunaona maisha yetu.
Mu bisanzwe kugira ngo Imana igukorere ni ukuba ufise ikintu kidudubiza mu mutima wawe.
Mungu hili akutendee kwa kuwa una kitu kinabubujika moyoni mwako.
Uragira uravuga ngo Mana ndashaka ko ubuzima bwanje bumera gutya,
Unakuwa na kiu, unamwambia Mungu, nahitaji maisha yangu yawe hivi.
ariko niwasaba nabi canke nihadudubiza ikintu kibi mu mutima wawe, ico kintu kirakubako.
Lakini ukiomba vibaya au kinachobubujika kibaya, hicho hicho kitatokea.
Umviriza ndakubwire, Imana ntiyaduhamagaye kugorwa.
Sikiliza nikwambie, Mungu hajakuita ili ukaishi vibaya.
Imana ntiyaduhamagaye kugira ngo tube abakene, yaduhamagaye kugira ngo tutunge
Hajakuita ili uwe maskini. Ametuita tutajirike.
hapa hapa duniani.
Aha nyene kuisi.
Abantu mwiyumvira ko muzoja gutungira mu ijuru, kura mu mutwe,
Wanayetafakari mtatajirika mbinguni.
Badilisha tafakari.
Mu ijuru nta tunga ririyo.
Mbinguni hamna utajiri.
Mugomba kuryamayo mukora iki?
Unataka kukaa huko ufanye nini?
Haracari byinshi byo gukora.
Tuna mengi ya kufanya.
Hari imigisha Imana yaguteguriye utegerezwa kuronkera hano ku isi.
Kuna baraka Mungu amekuandalia, lazima uzifurahie hapa.
Mugabo ndatangazwa n'umuntu arira ngo nopfuma mpfa, ngo kuko nzi ko ngiye mu ijuru, ngo ninashika mu ijuru nzoronka byose.
Lakini nashangaa na mtu analia eti bora nikufe kwa kuwa najua naenda mbinguni. Eti nikifika mbinguni nitakuwa na vyote.
Nani amekudanganya?
Nani inde yakubeshe?
Kwani mbinguni kuna nini?
Mw'ijuru hari iki?
Watu wanaenda kulala huko wanapumzika,
Abantu bakagenda kuryama hiyo bagaruhusha, ntacyo bariko barakora.
hawafanyi kitu. Haleluya! Ni bande turiko turajana?
Amen. Wangapi tuko pamoja?
Ndagomba nguhindure imvugo yawe guhera uno munsi.
Nataka ubadilishe msemo kuanzia leo.
Ubwire Imana kandi ubwire na Satani avyumve:
Mwambie Mungu na umwambie na adui asikie, shetani asikie.
sindi uwo gupfa, ndi uwo kubaho.
Mimi sio wa kufa, ni wa kuishi.
Kandi sintegerezwa kuba umukene, ntegerezwa gutunga, kuko niwo mugabane wanje.
Na sitakiwi kuwa maskini. Ni lazima nitajirike, kwa kuwa hiyo ndo nafasi yangu.
Ubuzima bwiza niwo mugabane wanje.
Maisha mazuri ndo ramani yangu.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ndagomba guhindura mind yawe
Nimetaka ubadilishe tafakari.
muri uku guhimbaza nyene. Hindura mind yawe,
Kwa kusifu kwa leo, ubadilishe tafakari zako.
bwira Imana: ndi hano.
Mwambie Mungu niko hapa.
Ikunkumure Satani.
Weji mtupe adui huko, shetani mtupie huko.
Ndakubwiye ko uko kwiyumvira ko wopfa canke kuzopfa ukenye, izo ni mpwemu mbi zikeneye deliverance.
Hizo tafakari za kwamba utafariki au utakuwa maskini, Hizo ni roho chafu zinayoitakia kufunguliwa.
Ndagomba ngo muri kano kanya ubwire Imana: ndiyambuye ibintu vyose binsubiza hasi, impwemu zo kwikengera, impwemu zo kubona ko ataco maze, impwemu zo kuvuga ko nzopfira mu bukene.
Nataka kwa muda huu mwambie Mungu, najivua vyovyote vinavyonirudisha nyuma, roho za kujidharau, roho za kuona mimi sifai, roho za kuona mimi nitakufia umaskini.
Tangura uvuge ati: ubukene si umugabane wanje.
Au uanze kusema umaskini sio fungo langu.
Wiyambure umudayimoni w'ubukene, wiyambure umudayimoni w'agakengerwe, kuko hari ukuntu abantu bakubwiye ngo ntacyo uzovamwo.
Ujivue pepo la umaskini, ujivue pepo ya kadharau. Kwa kuwa umesikia watu wanakwambia wewe hauna kitu, wewe kichwani mwako ni yale yale, ndio vinaimba asubuhi, ukilala ndo tafakari unazo, ukitembea ndo hayo yanatembea.
Mu mutwe wawe wabitse vya bindi nyene, nivyo biririmba ku murango. Iyo usinziye nivyo wiyumvira, iyo uriko uragendagenda nivyo biza. Ngira ndakubwire ngo hagarara mu cyo Imana yavuze kuri, aba ari cyo ugenderamwo, aba ari cyo wizera, kuko niryo ryo ry'ukuri, niryo jambo ryonyine ry'ukuri.
Lakini nataka nikwambie, simama kwa yale Mungu amesema ulicho, utembelee hayo, uamini hayo, kwa kuwa hii ndo neno la kweli, ndo neno la kweli pekee.
Haleluya!
Amen.
Turafise information twese ko Kristo yanesheje ku bwacu.
Tunajua sisi sote kwamba Kristo ameshinda kwa ajili yetu.
Rero ntukemerere kuneshwa, ntukemere Satani ko akunyaga.
Kwa hiyo sasa usikubali kufail. Usikubali kufail.
Ndagomba ngo uhaguruke muri kano kanya.
Nataka usimame kwa muda huu.
Haguruka ku maguru yawe abiri.
Usimame nafasi yako.
Ndashaka ngo uhaguruke.
Naomba usimame.
Haguruka ku maguru yawe abiri.
Usimame kwa miguu yako miwili.
Ndagomba ngo usenge rino sengesho.
Nataka ufanye ombi hili.
Ubwire Satani n'izo mpwemu mbi, impwemu z'ubukene, impwemu z'agakengerwe, impwemu zo kubona ko atacumaze.
Mwambie adui na roho chafu, roho za umaskini, roho za kadharau, roho za kuona wewe hauna kitu.
Uyu munsi ko ari umunsi wazo wa nyuma,
Leo ni mwisho kwazo.
kandi ko ugiye guhagarara muri cya kindi Imana yavuze kuri.
Na kwamba unaenda kusimama kwa lile Mungu alilosema.
Imana yavuze kuri unesha, ntabwo uri uneshwa.
Amesema wewe ni mshindi, hauko wa kufail.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Ndagomba gutangura gusenga.
Naomba uanze kuomba.
Ukureho uburimbi washingiye ubuzima bwawe, ugire iyerekwa rirerire ry'ubuzima bwawe.
Utoe limit, mipaka uliyoitia. Uwe na maono makuu kwa maisha yako.
Nturabe ibyo ngaha hafi gusa, ariko urabe kure, urabe kure ku buzima bwawe, kuko nicyo Imana ikugombako.
Usitazame hapa karibu, lakini utazame mbali, mbali kwa maisha yako, kwa kuwa ndio hicho Mungu anachokitaka kwa maisha yako.
Ndagomba ngo utangure gusenga.
Naomba uanze kuomba.
Tangura gusenga.
Anza kuomba, anza kuomba.
Shata.
Unaweza kupandisha sauti yako, uanze kupandisha sauti yako na kuomba.
Ndagomba ngo uduze ijwi ryawe, uvugane n'ikibazo kiri imbere yawe, uvugane n'izo ngorane ziguhanze.
Au uambie shida iliyo mbele zako, uanze kuongea na shida zinazokusumbua, hicho unachojua kwamba hakiwezekana.
Icyo kintu wibaze ko kidashoboka, uno munsi ndakubwiye ngo kirashoboka kandi gitegerezwa gukunda.
Anza kutabia unawezekana, na ni lazima yawezekane.
Nimba ari akazi ukeneye, gafate mu minwe.
Kama ni kazi unahitaji, kashike mikononi.
Nimba ari ubutunzi ushaka, Imana yacu ni umutunzi wa mbere.
Kama ni utajiri, Mungu wetu tajiri mkuu.
Nta kintu na kimwe cyayinaniye.
Hakuna kinachomshinda Mungu.
Ni Imana itananigwa, ni Imana igira neza.
Ni Mungu asiyeshindwa, ni Mungu mtenda mema.
Icyo yavuze ku buzima bwawe gitegerezwa gushika, icyo yasezeranye gitegerezwa gushika.
Alichokisema kwa maisha yako lazima kitimie. Alichokiahidi lazima kitimie.
Rekosataramanderebosha zeketeribozibrayamanderebosha makatarabazeketekerebosha ribazeketeriaramanderebosha rikosatayamanderebosia regedebosha kayamande
Zeketelebosha ya mandele kusate. Reketelelebosha ya mandele kusa baba baba. Mazika telebosha ya mande. Mayakusa brakatelebosha ya mande. Reketelelebosete. Rekisa ya mande.
Mazubra katala bashetele bosata.
Maregedebosa yamande. Ndagomba ngo utangure gushingura uburimbi.
Uanze kuondoa mipaka.
Tangura gushingura uburimbi.
Uanze kuondoa mipaka.
Uburimbi wari warashingiye ubuzima bwawe.
Mipaka uliyotia kwa maisha yako.
Uburimbi Satani yashingiye ubuzima bwawe.
Mipaka adui ametia kwa maisha yako.
Aho yavuze ngo ntaho uzoshika.
Aliposema hutafika popote, lakini leo acha uanze kuongoa.
Ariko uno munsi reka ushingure ubwo burimbi. Umubwire ati ntegerezwa kuhashika.
Mwambie ni lazima nifike.
Icyo Imana yavuze ku buzima bwanjye uno munsi ndagitambukiramwo.
Useme lile Mungu alilosema ni lazima niyatembelee ndani niyaishi.
Sakayamanderebo shatayamande rikatarabababababasiterebosha zikayamande zianderebosha rikosatarababababasiya regedebosha yamande mandegerebosi yanderebosha.
Unaweza ukaomba, unaweza ukaomba. Masoto lobosha ya katele mandele kisate. Rema mama masoto lokusa brakate. Rekisa telemande. Oh, sabrakatele baba basote.
We must reach our destination no matter what.
Rakatala mama mama mama. Maya kunda la kusa telebosate.
In the mighty name of Jesus, we remove every barriers.
Rekese brakatala baba baba shata. Mu kibanza cyawe urashobora gusenga.
We remove every barriers.
Tuzi ijwi ryawe usenge, tuzi ijwi ryawe usenge, tuzi ijwi ryawe usenge.
We destroy every plans of the enemy against our lives, against our families.
Maya kusa talamandele bosata. Oh, sobra katala baba bashata lamande.
Zikarababababasianderebosha, regedebosiandarabosa, rimamamamamamasiketekerebosha, maregedebosiande, ikayabaseterebosha, manderebosikatayamande, rikosayababababasiye, ozakayamanderebosha tayamande, ikarabosianderebosha.
Reketele baba baba baba. Maya kandele bosia. Oh, zikatele baba baba baba. Rekisa ya mande. Leba shata la mande le kusate. Oh, sobra katala baba baba shata. Maya konde le kusate le mande le kisa. Oh, sabra katala boshate. Maya kusate le mande le kusate le mande.
Hallelujah, hallelujah.
Oh, satala la la boshate.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ngira ndakubwira ikintu kimwe.
Nataka nikwambie kitu.
Ndagomba umukanya uze guhimbaza Imana nk'uko utarigera kubikora.
Nataka umsifu Mungu like never before in your life.
Ndashaka nturabe mugenzi wawe.
Usimtazame aliye pembeni yako.
Kandi ntusubire gushyira amaso yawe kuri cya kibazo.
Na usitazame zile shida zako.
Icyo kibazo cyawe Imana yamaze kugikemura.
Shida hizo Mungu ameshajibu.
Ndagomba ngo uhagarare uhimbaze Imana uko utari bwigere kubikora.
Naomba usimame. Umsifu Mungu like never before.
Your miracle is guaranteed.
Muujiza wako uko guaranteed.
Hari ikintu Imana itegerezwa gukora ku buzima bwawe kuri uno mugoroba.
Kuna kitu Mungu lazima atende maishani mwako.
Hari ahantu Imana igiye kugujabutsa.
Kuna sehemu Mungu atakuvusha.
Imana igiye kugujabutsa inzuzi utashobora kwijabukana.
Mungu atakuvusha mito ambayo ulikuwa huwezi mwenyewe.
Imana igiye guhindura ubuzima bwawe complètement.
Kwa kuwa anaenda kubadilisha maisha yako completely.
Indirimbo yo kuririmba kubera ko uno munsi irakuweho.
Ai, wimbo wa kuimba kwa nini?
Tangura kuririmba amashimwe.
Anza kuimba shukrani na sifa.
Tangura kuririmba indirimbo y'intsinzi.
Uanze kuimba sifa za kwa jioni hii.
Kuko Imana kuri uno mugoroba iguhaye intsinzi y'ubuzima bwawe.
Mungu amekupa ushindi.
Iguhaye intsinzi mu kazi kawe.
Amekupa ushindi kwa kazi, kwa familia.
Iguhaye intsinzi mu rugo rwawe. Iguhaye intsinzi y'ubuzima bwawe.
Amekupa ushindi kwa maisha yako.
Haleluya.
Amen.
Mbega ko Imana igira ibikore.
Mbega Mungu anataka kuyatenda.
Ivyo uravyizera? Ni bande bavyizera?
Hayo unayaamini? Wangapi wanaamini hayo?
Haleluya.
Amen.
Reka uwavyizeye wese bimubere kuno.
Hata aliyeamini yawe hivyo.
Bikubere uko wavyizeye.
Yawe hivyo hivyo ulivyoamini.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndagomba ko tuza guhimbaza Imana
Nataka tuwe na muda wa kusifu Mungu
nk'abantu batakigira ibibazo ukundi, nk'abantu buzuye intsinzi, nk'abantu bafise umunezero udasanzwe.
kama watu ambaye hawatakuwa na shida tena, kama watu ambaye wamejaa ushindi, kama watu ambaye wamejaa raha.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.